Wahudumu wa bodaboda katika kaunti mbalimbali wamemtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe kuwapunguzia masharti na vile vile kuhakikisha kwamba wanapata barakoa bila malipo, kwani tayari wanasema wanapitia kipindi kigumu sana kuendesha biashara zao kila siku.
Waendeshaji bodaboda ni miongoni mwa wamiliki wa vyombo vya usafiri ambao wanasemekana kuwa katika hatari kubwa ya kueneza virusi vya korona, hasa wanapowasafirisha wateja wao kutoka eneo moja hadi jengine, jambo lililopelekea Wizara ya Afya jana kuwapa masharti ya kubeba abiria mmoja pekee kwenye pikipiki. Wengi wao wanasema kuwa wameshindwa kumbeba abiria mmoja na pia kuhakikisha kuwa wamevaa barakoa.
Hata wanaume kwa nyumba tunalala njaa. Kwa siku asubuhi tuna hata 100 kufikisha ni shida. Na watu wafanya biashara pia wapangwe tu, wakuachiwa distance wakipangwa, si ati wanafukuzwa.
Katika kaunti ya Kiambu, waendeshaji pikipiki wameweka maji na sabuni kwenye maeneo wanayoegesha pikipiki zao. Kulingana nao, sheria zilizowekwa wanajaribu kuzifuata, lakini wanawataka abiria wao kuja na barakoa kwani hawawezi kuwanunulia wateja wao.
Customer akuja na yake. Hapo hatuwezi tukasema ati mimi ninunue, siwezi nikanunua mbili ama tatu. Juu obvious customer ukitumia moja, hiyo ni kutupa, unatupa, unanunua ingine. Sasa unaona utakuwa unafanyia customer kazi.
Na katika kaunti ya Murang'a, waendeshaji bodaboda wameitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuwapatia barakoa ambazo watazitumia kwenye biashara zao, kwani imekuwa hasara kwao kununua kila wakati. Baadhi yao wamejitengenezea zao majumbani kutumia vitambaa ambavyo wanavifua na kuvivaa tena.
Ukiimprovise utakuwa na umeivaa siku kadhaa, unaona? Utaweza kuifua, after kuifua umeirudisha, na pia ukiifua definitely utatumia Dettol, na pia Dettol ina kill germs.
Katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya waendeshaji pikipiki waliokuwa barabarani walikuwa wamebeba mteja mmoja, lakini wengi hawakuwa na barakoa za kuastiri mdomo na pua. Pia wengine walionekana wakiwa wamejifunga vitambaa mdomoni. Halima Gongo, NTV.